Safina.
Karibu sana. Hii ni Safina ya Ayin Safi ambayo ndani yake ina hadithi nzuri zilizofanyiwa udadisi kuhusu historia ya mambo ya kale, watu mashuhuri au hata sehemu za kihistoria. Na leo tutafahamu asili na chimbuko la sikukuu ya Pasaka. Kwa nini iliitwa Pasaka? Na kama ilikuwepo mwanzo kabla ya Kristo kuzaliwa, iweje hadi leo Wakristo wanasherehekea siku hii? Je, ina ufanano na ile ya enzi wa mitume wa kale, enzi ya Musa na Eliya? Majibu yote utayapata ndani ya Safina. Kabla ya kuanza kuielezea Pasaka, ningependa tufahamu ilikuwaje ikatokea, mazingira yapi yaliyotokea na kuileta hiyo siku ya Pasaka. Langu jina ni Shalom Lazaro. Ungana nami mwanzo hadi mwisho wa Safina ya Ayin Safi.
Safina.
Chimbuko kamili tunalipata kuanzia kitabu kitakatifu cha Agano la Kale katika Biblia ya Wakristo, na kwa Wayahudi ni katika kitabu cha Tora, ambako huko maandiko yanaelezea historia ya ndugu ambao ni watoto wa Yakobo au Israel kumuuza ndugu yao aliyeitwa jina Yusufu kwa Wamidiani waliompeleka nchini Misri kama mtumwa. Kisha baadaye alifungwa gerezani kutokana na kesi ya kusingiziwa kumtamani mke wa Potifa aliyekuwa tajiri wake huko Misri. Lakini kutokana na uwezo wake wa kuona maono ya ndoto akiwa gerezani, aliweza kutoka na kuwa hadi waziri mkuu baada ya kuweza kutafsiri ndoto aliyoota Farao, yaani mfalme wa Misri. Baadaye, kutokana na njaa kali iliyotokea maeneo tofauti duniani, ndugu zake walisafiri hadi Misri kwenda kutafuta chakula kutokana na kusikia habari kuwa huko Misri ipo hazina nyingi ya chakula ambayo imehifadhiwa. Walipofika huko ndipo walikutana na ndugu yao yule waliyemuuza enzi hizo, na sasa alikuwa ni waziri mkuu. Waswahili husema damu ni nzito kuliko maji. Yusufu aliwapokea ndugu zake kwa mikono miwili na kuwaambia warudi wakamwambia baba yao Yakobo warudi wote mpaka Misri na wakaishi huko. Mzee wa ukoo Yakobo pamoja na familia yake yote walihama jumla jumla kutoka Kanaani na kwenda Misri, na waliishi Misri katika eneo la Goshen kwenye delta ya mto Nile. Simulizi inasema wakiwa huko Misri, Waisraeli wakazidi kuwa wengi na kuwa na nguvu isivyo kawaida. Hivyo Wamisri wakazidi kuwaogopa Waisraeli, nao wakawalazimisha kuwa watumwa wao. Na kipindi hiki Yusufu alikuwa tayari amekwisha fariki. Kwa hiyo Waisraeli wakiwa Misri hawakuwa na kiongozi yeyote wa kuwasemea wala kuwa upande wao. Sasa wakaanza kuishi Misri kama watumwa, wakapitia mateso na manyanyaso mengi ugenini kwa zaidi ya miaka 400. Ndipo hapo Mungu akaona mateso yao na akahitaji kuwakomboa kutoka kwenye mikono ya Farao. Biblia inahadithia vizuri katika kitabu cha Kutoka kuanzia sura ya 12, ambapo kuna taarifa ya Wayahudi kutoka Misri wakati wa Musa mnamo mwaka wa 1200 kabla ya Kristo kuzaliwa. Nabii Musa aliagizwa na Mungu kuwaondoa wana wa Israel katika hali ya utumwa huko Misri na kuwaongoza kwenda nchi ya ahadi, na aliambiwa akamweleze hivyo Farao. Lakini mfalme wa Misri Farao alikataa katakata kuachia wana wa Israel kama Mungu alivyosema. Hivyo Mungu alituma mapigo 10 dhidi ya Misri ili Farao alazimishwe kukubali. Pigo la mwisho tena kali mno lilikuwa kifo cha kila mzaliwa wa kwanza katika Misri. Hapo wana wa Israel ndipo waliambiwa kuchinja kondoo na kupaka damu milangoni kwao ili malaika akipita kuua watoto wa kwanza asiguse watoto wa wana wa Israel, ambapo baada ya pigo hilo Farao alikubali Waisrael waondoke nchini kwake kurudi kwao.
Sasa hapa kwenye tendo la Waisraeli kuagizwa kuchinja kondoo na kupaka damu milangoni mwao ili malaika akipita kuua wazaliwa wa kwanza wa Misri asiguse wazaliwa wao wa kwanza, palizaa jina Pasaka ambalo lilitokana na neno la Kiebrania Pasak lenye maana ya kupita juu au kukaa juu ya, yaani kama mlinzi. Katika kitabu cha Biblia Kutoka sura ya 12 mstari wa 23 ambapo imeandikwa ya kwamba Mungu atapita juu ya milango ya nyumba za wana wa Israel huko Misri katika usiku kabla ya kutoka kwao na kuzuia maovu ambayo Wamisri waliathiriwa nayo. Baada ya hapo, kutokana na ukuu huo ambao Rabi aliwatendea Waisrael kuwatoa kutoka nchi ya Misri walikokaa zaidi ya miaka 400 kama watumwa, Mungu aliwaagiza Waisrael wakumbuke tukio hilo muhimu kila mwaka katika siku ya 14 ya mwezi wa Kiyahudi unaoitwa Nisan au Abib. Na sikukuu hii ilifanyika kwa juma moja, yaani siku ya 14 hadi siku ya 21, ambapo maandiko ya kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 14, 17 hadi 18 na kitabu cha Hesabu sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 5 yanafafanua zaidi. Mwezi wa Nisan au Abib katika kalenda yetu ni kati ya mwezi March na April, ambapo kuanza kwa mwezi Abib kunategemeana na muandamo wa mwezi. Ndiyo maana tarehe za sikukuu ya Pasaka hubadilika kila mwaka, lakini huwa ni kati ya mwezi March au April. Sasa haikuishia hapo. Sikukuu hii ya Pasaka haikusherekewa kama sherehe nyingine za kawaida, bali katika nyakati za Biblia Mungu aliwapa Waisraeli maagizo ya jinsi ya kusherekea Pasaka yao ya kwanza, ambapo siku ya 10 ya mwezi wa Abib au Nisani, familia zilichagua mwanakondoo au mbuzi wa mwaka mmoja, kisha walimchinja katika siku ya 14, ambapo katika Pasaka ya kwanza Wayahudi walinyunyiza damu kwenye miimo ya milango na kwenye kizingiti cha juu cha mlango, wakaichoma ile nyama yote kisha wakala. Mbali na mwanakondoo au mbuzi, Waisraeli walitakiwa kula mikate isiyotiwa chachu ambayo kwa lugha ya Kiebrania huitwa matze, pamoja na mboga chungu za majani kama mlo wa Pasaka. Na hawakula tu hivi hivi, kila mtu kona yake, ilikuwa ni kwa utaratibu maalum. Familia na marafiki walikutana kwa chakula cha pekee wakizunguka meza ya Seder. Hapa Seder maana yake ni meza yenye utaratibu, yenye vyakula vya pekee kama yanavyoeleza maandiko ya Kutoka sura ya 12 mstari wa 8. Pia Waisrael walisherehekea sherehe ya mikate isiyo na chachu kwa siku 7 baada ya Pasaka. Katika kipindi hicho hawakupaswa kula mkate wenye chachu kama nilivyokwisha kukueleza. Na wao tendo hilo wengine wanalitafsiri kuwa ni la kukumbuka jinsi walipaswa kukimbia Misri haraka bila muda wa kutengeneza mikate ya kawaida iliyochachuka. Kwa hiyo wanawake wao walioka mikate isiyochachuka ambayo imekuwa chakula cha Pasaka hadi leo. Katika vyakula nilivyokutajia, majani machungu au mboga chungu iliwakilisha kuwakumbusha uchungu wa utumwa walioupitia katika nchi ya Misri, na pia palikuwepo na matunda ya kupondwa yenye rangi ya kahawia nyekundu yanayowakumbusha udongo wa matofali wana wa Israel waliopaswa kutengeneza kipindi wakiwa Misri. Maji ya chumvi nayo yalikuwepo kukumbuka machozi waliolia huko Misri, na mayai kama ishara ya matumaini na vingine. Vyote hivyo nilivyokutajia huliwa katika utaratibu kwenye hiyo meza ya Seder maalum, ambapo pia huambatana na masomo na sala kutoka vitabu vya Hagada vinavyoshikwa na kila mtu aliyekuwepo mezani. Maana yake kilikuwa ni kipindi cha wazazi kutoa elimu kwa kuwafundisha watoto wao kuhusu ukuu wa Yehova aliyowatendea kwa kuwatoa Misri hadi kuwapeleka nchi ya ahadi ya Kanaani. Utaratibu mwingine ambapo upo juu ya sherehe ya Pasaka ya Kiyahudi ni kuwa inaanza masaa ya jioni kabla ya siku yenyewe, kwa sababu katika kalenda ya Kiyahudi mwanzo wa siku si usiku wa saa 6 kama sisi tulivyozoea, bali ni wakati wa machweo ya jioni kuanzia majira ya saa 12. Hapo ndipo siku mpya huanza. Na maandalizi ya sikukuu hii huwa ni pamoja na kufanya usafi kabisa katika nyumba. Hakuna kitu kilichochachuka kinachotakiwa kubaki katika nyumba kufuatana na maandiko ya kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 20. Yaani kitu chochote chenye nafaka au unga wake ulioguswa na maji, hata punje yake kama vile mkate au keki, hakikutakiwa kuwepo. Hivyo ndivyo Pasaka inayosherekewa na Wayahudi ilivyo. Simulizi ya pili naamini tutaifahamu kwa undani Pasaka inayosherekewa na madhehebu mengi ya Kikristo ulimwenguni. Langu jina ni Shalom Lazaro na hii ni Safina ya Ayin Safi.
Safina.